Habari za hivi punde kutoka katika kumbukumbu za matukio ya kushtua duniani. Ni miaka kadhaa sasa imepita, lakini mamlaka za usafiri wa anga bado zimeshindwa kujibu swali hili moja. Je, ndege ya abiria ya Malaysia Airlines, chombo chenye uzito wa tani mamia, kinawezaje kupotea angani na watu 289 bila kuacha alama yoyote? Mnamo Machi 8, ndege ya aina ya Boeing 777 iliondoka salama Kuala Lumpur kuelekea Beijing nchini China. Hali ya hewa ilikuwa shwari na kila kitu kilikwenda sawa hadi ilipofika saa 7 na dakika 19 usiku. Rubani mkuu alitoa salamu zake za mwisho kwa maneno haya: "Good night, Malaysian 370." Dakika chache baada ya salamu hiyo, mifumo yote ya mawasiliano ilizimwa makusudi na ndege hiyo ikatoweka kwenye rada. Uchunguzi wa siri wa rada za kijeshi ulionyesha kitu cha kushangaza. Baada ya kupoteza mawasiliano, ndege hiyo ilipiga kona kali na kugeuka kurudi nyuma. Ikaruka kwa saa 6 mzima kuelekea kusini mwa bahari ya Hindi hadi mafuta yalipoisha. Licha ya utafutaji wa mabilioni ya pesa, mabaki ya ndege hiyo hayajawahi kupatikana, isipokuwa vipande vichache vilivyookotwa kwenye fukwe za Afrika Mashariki, ikiwemo hapa nchini Tanzania. Hadi sasa wachunguzi wamegawanyika. Je, ulikuwa ni mpango wa rubani kujitoa mhanga na kuuza abiria wote? Je, ilikuwa ni hitilafu ya kiufundi iliyowafanya wote kupoteza fahamu? Au kuna siri kubwa zaidi ambayo serikali zinasita kuiweka wazi? Fumbo hili linabaki kuwa jeraha lisilopona kwa familia za wahusika. Mimi ni Planet X, naiteleza habari hii. Wewe unahisi nini kilitokea kwenye hii ndege? Drop comment yako hapo chini na usisahau kufollow akaunti hii kwa habari na matukio mengine ya kusisimua. Tukutane kwenye taarifa ijayo.